Sidrat. Hodi Mama Sidrat.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Sasa mbona umekuja kwa sauti ya juu kwa jazba?
Lazima niweke sura hii kutokana hapa nipo kwangu na unajua mimi nina mume. Unawezaje kuja nipo kwangu?
Ah, nimekuja kumuona mwanangu Mama Sidrat, maana nimemisi sana.
Mwanao? Huwezi kumuona kwa sasa.
Basi na dakika moja tu nimuone mwanangu.
Hapana, huwezi kumuona mtoto.
Basi hamna shida maana asimleta pesa ya Pemba si najua kwamba anaishi vipi, so kuja na pesa hii hapa.
Usirejee tena. Karibu mwanangu.
Ah, niachie kwanza. Wewe baharia vipi? Naona kwangu sikuelewi.
Ah bro, mkuja kumuona mwanangu, nimemisi sana, ndiye mwanangu.
Mwanao? Sasa mwanao ndo uje hapa homo. Wewe hujui kama mke wa mtu huyu.
Sasa kuna ubaya, sasa kuna ubaya kuja kumuona mwanangu kweli bro?
Ubaya haupo hivyo, hakuna ubaya, lakini wewe mtoto akiwa mkubwa wewe utaletewa. Sasa hivi huyu yupo kwenye miliki yangu, kwa hiyo kila kitu chake yeye cha kwangu mie. Sasa hivi ushafahamu. Huyo mtoto namshughulikia mie. Wewe hujui kama mke wa mtu huyo.
Lakini kumbuka tumezaa mimi na yeye bro.
Wewe hata kama mmezaa miaka hiyo, so leo.
Basi naomba nimuone mwanangu japo kwa dakika moja tu kweli.
Ah, mtoto yuko wapi kwanza?
Mtoto amelala ndani.
Sikiliza, sasa hivi mtoto kalala. Wewe kama nini? Mimi akiwa mkubwa tu, mimi nitakuletea, kwani unakujua. Hapa kwangu sasa na sitaki kusikia habari za mwanangu umekuja kumuona nani wala nani, ushafahamu eh? Mimi maisha hayo si ya mind. Kwa hiyo ndio hivyo, hapa usikanyage, nitakuja kukuzingua vibaya.
Lakini bro,
Wewe sikiliza, mimi ndo nakwambia uhakika, hapa sikuone.
Mumangu.
Wewe nitakuja kufanya maisha kibaharia ujue.
Tunzetu.
Yaani kijiji chote nishangae ujue.
bro
Wewe hakuna cha bro mwenetu.
Mumangu tunzetu.
Wewe ndio hivyo msela.